What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Kuweka rekodi sio wimbo kupigwa sijui kwenye uwanja wa Paris Ufaransa. Kuweka rekodi sio wa China kufanya challenge ya nyimbo yako kwamba ndio imeweka rekodi.
Imeenda hiyo.
Hiyo sio rekodi. Lazima tuelewane rekodi ni ipi. Rekodi ni namba za Boomplay. Shuu imefanya vizuri anavyosema yeye. Tangu Shuu imetoka amepiga show ngapi? Ni moja ya nje ambayo nayo amechezea za uso. Tangu Diamond Platnumz anatoka, niletee wimbo ambao umeenda hata Malawi, amesimama yeye mwenyewe. Wimbo ambao umeenda hata Malawi ukafika Malawi, kwamba huu Diamond ameimba yeye mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, umefika Malawi. Niletee wimbo wa Diamond aliyosimama yeye mwenyewe ukaenda ukahiti Nigeria. Zote Nana kashirikisha Nigeria. Nini ile My Number One kashirikisha Nigeria. Hizo nazokutajia zote zimehiti Nigeria.
Unajua kuna watu kwenye huu muziki wetu wanajifanya kama wanajifunga data. Vitu vyao haviendi viral, lakini kila siku wanajaribu kuwadanganya mafans kwamba vitu vyao vinaenda viral. Sasa ukichukua Shuu na Single Again ni vitu tofauti.
Yeye Diamond anavyosema ana mapiano bora. Angalia ni mapiano gani ambayo Diamond ameimba mwanzo mpaka mwisho peke yake.
Kwamba yeye mwenyewe kakaa mle.
Amesimama kwenye mapiano mwanzo mpaka mwisho peke yake. Alafu atuambie hii jamani ya mapiano yangu ndio bora, nimesimama mwanzo mpaka mwisho. Amapiano zake zote ameshirikisha wasanii kutoka nje. Na ukichunguza vizuri wale wasanii ndio waliombeba kwenye zile mapiano.
Sawa. Wewe ukiona sisi tunaongea ushuzi, ingia studio, toa bakola mzuri. Sawa bana.
Na ndio maana ukizungumza wimbo bora kwa mwaka 2023, to be honest mimi ni msemaji wa Rayvanny, lakini wimbo bora mwaka 2023 ni Single Again wa kwake Harmonize. Ndio wimbo bora mwaka 2023. Sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati.
Ukifanya kitu kizuri, si ndio bana? Watu watakipokea vizuri. Umeelewa sijui? Ukifanya kitu kibaya, si ndio bana? Watu watakizungumzia kutokana na jina lako na brand yako jinsi ilivyo. Brand ya mjomba sio sasa hivi kutuambia yeye Shuu ndo nyimbo ambayo imevunja rekodi.
Tangu Diamond Platnumz anatoka, niletee wimbo ambao umeenda hata Malawi, amesimama yeye mwenyewe. Wimbo ambao umeenda hata Malawi ukafika Malawi, kwamba huu Diamond ameimba yeye mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, umefika Malawi. Nyimbo zake Kitorondo, sijui Mbagala, sijui nenda kamwambie, zinaishia wapi? Ni Tanzania, Kongo, Kenya, Burundi. Mwisho. Nyimbo ambazo zimevuka boda ya nje ya Afrika Mashariki ni nyimbo ambazo wameshirikisha wasanii kutoka nje. Kwa hiyo nyimbo zake mwenyewe alizosimama yeye kama yeye akaimba mwanzo mwisho, hana wimbo ambao umevuka nje ya Afrika Mashariki. Anayeujua aniletee hapa. Na hizo nyimbo zote anazo perform kwenye majukwaa ni nyimbo ambazo ameshirikisha wa Nigeria. Almost 80% ameshirikisha wa Nigeria. Kitu ambacho hata wewe unaweza na mtu mwingine anaweza na watu wengine wanaweza. Kuna mtu ataleta hoja ya kutuambia kwamba basi kama ni rahisi na wewe nenda kashirikishe. Wapo wasanii tunawajua ni wakali na wanafanya show kubwa sana nje ya nchi. Mfano mzuri Rayvanny. Ukiangalia nyimbo ambazo Rayvanny amewashirikisha Nigeria, huwezi kuhesabu nyimbo zaidi ya 4. Yaani hata nyimbo 4 ni nyingi. Ukimwangalia Harmonize, nyimbo alizoshirikisha Nigeria, huwezi kuhesabu nyimbo zaidi ya 4. Hawa ndio wanafanya show za nje kulingana na kile kitu ambacho yani kinaendana kwamba na anaenda kuperform, ana nyimbo zake za ndani na zile nyimbo zake za ndani zimetoboa mpaka huko. Single Again kamshirikisha nani? Hakuna aliyemshirikisha. Umeelewa? Hii Single Again remix haijaenda viral kama Single Again original version. Na hii Single Again remix ndio kamshirikisha Mnaija, lakini haijatoboa zaidi ya hii ambayo ni original version. Tunataka pure talent kama hii ya Harmonize, tunataka pure talent kama ya Rayvanny. Hatutaki msanii ambaye anatuletea mapiano zinakuja kutamba hapa Bongo. Tunataka msanii ambaye ataimba Bongo Flava itoboe, yani hii Bongo Flava itengeneze ikatoboe Ulaya
yenyewe tu, Bongo Flava ya Bongo hii
ikatoboe Ulaya, ikatoboe Nigeria, ikatoboe wapi? Umeelewa? Tetema ni Bongo Flava. We need such kind of music.
Single Again ni Bongo Flava. Tunataka mziki wa namna hii, atuletee Mwambino uliotoboa Nigeria, Zimbabwe, Ghana, Ivory Coast. Hana Bongo Flava ya Mwambino ni Kitorondo, nenda kamwambie Mbagala, sijui hizo ndo nyimbo zake za Bongo Flava, hazijatoboa zaidi ya Afrika Mashariki.
Sawa. Mr. Pimbi unachambua vizuri, lakini pia MENEJA Dingano unachambua vizuri kweli kweli. Nadhani watazamaji kuna vitu ambavyo wanagain kwenye akili yao kuhusu uchambuzi wenu. Lakini juzi Diamond alizungumza kwamba mnapoona mimi naachia ngoma inaenda viral kweli kweli na inavunja rekodi za huko kwenye mataifa makubwa duniani. PSG ngoma Diamond ilifika, lakini pia Madrid tuliona watu wamecheza cheza ile shoe. Akasema kwamba ni vyema wachambuzi ushuzi kama wachambuzi wa ngoma zake, mnapokuwa mnaona Diamond anaachia ngoma, wachambuzi ushuzi, punguzeni uchambuzi wenu ushuzi. Unaonaje hii kauli ya Diamond kusema kwamba wachambuzi ushuzi ni vyema mnyamaze mnapoona yeye ameachia ngoma? Labda hii imekaaje kwenu nyinyi wachambuzi? Nianze na nani? MENEJA Dingano, hii ulionaje?
Kwanza msanii mkubwa kama yule pale hawezi kuwa na kauli chafu kama hizo. Kwa sababu hao waandishi na hao wachambuzi wa chwala ndio ambao wamemweka pale alipo. Sawa? Umeelewa sijui? Wachambuzi, waandishi, si ndio bana? Wasemaji ndio ambao wanawaweka wasanii juu. Umeelewa sijui? Sasa akitaka wachambuzi wasiongee na wasemaji wasinyooshe, basi aimbe nyimbo ambazo hazitokuwa na utata. Hii mara pili nakwambiaga. Ukifanya kitu kizuri, si ndio bana? Watu watakipokea vizuri. Umeelewa sijui? Ukifanya kitu kibaya, si ndio bana? Watu watakizungumzia kutokana na jina lako na brand yako jinsi ilivyo. Brand ya mjomba sio sasa hivi kutuambia yeye Shu ndo nyimbo ambayo imevunja rekodi. Sawa bana? Mjomba mimi ninachokijua mimi sasa hivi anatakiwa atafute makolabo na watu ambao wanaeleweka duniani. Umesoma sijui? Ukianza sasa hivi sasa unaanza kutuimbia taarabu kwenye mitandao eti Shu sijui nini sijui nini ushuzi sijui nini. Wewe kama kweli unajiona wewe ni mkubwa, una hela, ai hizi taarabu za nini? Sisi tunataka mziki mzuri kitaa. Sawa. Wewe ukiona sisi tunaongea ushuzi, ingia studio, toa bakola mzuri. Sawa bana. Biashara imeisha hapo. Umesoma sijui? Ukiona mbona sasa hivi mimi nasemangwa sana, ingia studio, toa ngoma mzuri. Mwenyewe mbona Harmonize haongelewi? Mbona Rayvanny haongelewi? Wanatoa mziki mzuri. Mfano mzuri amekuambia hapa Mr. Pimbi kwamba tunataka solo arts. Yaani wewe kama wewe ukomae. Ngoma za na ndio maana kama unamkumbuka marehemu Magufuli alikwambia anataka kuitengeneza nchi ili watu wa South Africa, watu wa Nigeria, watu wa Ulaya waje kutafuta maisha hapa. Kama wewe ulivyokuwa na ndoto za kwenda kutafuta wapi? Maisha South Africa, Ulaya. Na ndio alichokiongea Pimbi hapa. Kwamba tunataka ngoma za Bongo Flava au nyimbo za Bongo Flava zitoboe South, zitoboe Niger. Ndio amekutolea mfano hapa, kuna Tetema, sawa bana, imetoboa. Kuna Single Again imetoboa. Kiasi kwamba hata wale wenyewe wataomba kolabo. Ndio Maluma kaomba kolabo kwa nani? Kwa Rayvanny. Na ngoma kweli imefanya vizuri. Sawa, Single Again Lugha kaomba kolabo. Iko ndio kitu ambacho Pimbi amekizungumza na ndio kitu sisi ambacho sisi tunakihitaji. Toa ngoma wewe kama wewe. Alafu mtu ndo aje kuombe kolabo. Sio, unanielewa hapo? Umeelewa sijui? Kwa hiyo Pimbi iko sahihi. Sawa. Tatu, kama kweli wewe unataka watu wasizungumze au kama unataka watu tufunge mabakuli, si ndio bana? Basi tuonyeshe basi kama kweli wewe ni Mwambino yule ambaye sisi tunamjua. Sio huyu wa sasa hivi. Sawa? Tuonyeshe kwamba mimi ndo Diamond Platnumz. Collab yangu hii hapa hii, niko na mtu fulani. Sawa bana? Mara ya mwisho nimemkwambia alienda Canada kupiga show. Umeelewa sijui? Akaenda Rwanda kupiga show. Show hiyo ipo vile vile. Sawa, amechezea pale Rwanda. Show ilikuwa wapi? Kama ngome michezo ya PSG, Real Madrid, Man City, Arsenal, Aston Villa, hapo Rwanda kwenye alichezea hapa. Hapa hapa Rwanda. Show ilikuwa wapi? Uganda alikuwa wapi? Kwa hiyo anatakiwa afanye vitu vyenye mfano ili tuweze kuzungumza kimfano. Ukifanya vitu vya ovyo, tutaongea ovyo. Kwa hiyo sisi ushuzi, sisi tutakubali na ushuzi wetu. Hatutaacha kuongea na hatutaacha kunyoosha mpaka aimbe mziki ule tunaotaka sisi unaeleweka. Tofauti na hapo, atulie, aendelee kuihudumia kampuni yake ya mziki, awaachie Harmonize, Rayvanny na Marioo mziki waupeleke viral. Huku upande huu ma legend tayari mipango hawana. Tunaona tu hapa sasa hivi wana vibato bato uchwala, sometimes wanafanya fanya hivi, sometimes wanafanya ili mradi tu waonekane waonekane, lakini mziki wao sasa hivi hamna kitu.
Kwa lazima tuongee ukweli.
Nikikandamizia hapo kwa Dingano, labda mimi nimpe elimu Mwambino kama hajui elimu ya kuweka rekodi. Kuweka rekodi sio wimbo kupigwa sijui kwenye uwanja wa Paris, Ufaransa. Kuweka rekodi sio wa China kufanya challenge ya nyimbo yako kwamba ndio imeweka rekodi.
Imeenda hiyo.
Hiyo sio rekodi. Lazima tuelewane rekodi ni ipi. Rekodi ni namba za Boomplay, namba za Spotify. Hizo ndio rekodi. Rekodi ni wimbo wewe kukupa show nyingi.
Sawa sawa.
Kwamba kigezo, yani kigezo cha huu wimbo umekubalika na kufanya vizuri nje ya nchi na katika mataifa makubwa ni wewe kupata show nyingi za nje ya kwenye mataifa mbalimbali ambayo yameendelea kimziki. Show imefanya vizuri anavyosema yeye. Tangu show imetoka amepiga show ngapi? Ni moja ya nje ambayo nayo amechezea za uso ambayo ilikuwa ni Canada. Hizi za Rwanda na Uganda sio show za nje. Hapa ni Afrika Mashariki. Yaani sasa umevuka tu, umetoka Dar es Salaam umeenda Moshi, hatuhesabu. Kwa hiyo hizo sio show. Sasa inanishangaza kuona msanii anasema ndo wimbo uliofanya vizuri nje kimataifa, alafu hana show hata moja. Wakati wao unapozungumza, Harmonize alipiga show Australia mikoa zaidi ya 5. Huyo Harmonize akatoka hapo akaenda Denmark, Copenhagen akapiga show. Huyo Harmonize akaenda Sweden akapiga show. Huyo Harmonize anaenda Arena 02 kwenye arena kubwa London. Sasa nani aliye wimbo wake ulifanya vizuri? Hivi wimbo unaweza ukafanya vizuri afu ukakosa show? Hatupaswi kudanganywa, hatupaswi kuyumbishwa. Au unasemaje Dingano?
Kabisa, unachokiongea kwa sahihi mjomba.
Huko ni kutuyumbisha. Wimbo wako umefanya vizuri, unatupigia kelele wewe na machawa wako. Mbona huna show za nje nyingi? Tuletee make kigezo cha mtu kufanya vizuri ni show za nje nyingi. Huwezi kufanya vizuri ukaishia show za Uganda na Rwanda ukatuambia wewe wimbo wako umefanya vizuri kimataifa. Mbona tunayemuona aliyefanya vizuri wimbo kimataifa Harmonize hapo kila siku anapanda ndege anaenda anarudi. Na so anapanda ndege anaenda Mwanza, Mtwara, Lindi, anapanda ndege anaenda Copenhagen. Anapanda ndege kesho kutwa tunasikia yuko London. 02 huko kwenye arena kubwa. Sasa hizo ndo rekodi. Hivi vitu vingine ni kelele, sio rekodi. Nikwambie tu kwa kukandamizia. Sawa? Yeye anatuambia wimbo wake umefanya vizuri sana. Kwenye njia gani? Katika engo gani wimbo wako umefanya vizuri?
Aliweka kwenye, anasema kwamba kwenye TikTok challenge ni zaidi ya milioni 1.9 TikTok hizo kwenye challenge.
Kwa hiyo wimbo ukifanya vizuri TikTok au kitu chochote kikifanya vizuri TikTok, basi hicho kimefanya vizuri kimataifa. Sio kweli. Yaani kuwa na challenge nyingi, kufanya vizuri TikTok sio kutoboa kimataifa.
Wewe jamaa katoboa wapi?
Katoboa TikTok. Yaani Mwambino katoboa TikTok. Eti ndugu yangu.
Unajua?
Yaani Mwambino ametoboa TikTok na Facebook. Facebook na TikTok huko ndo katoboa.
Ngoja tutarudi pale kwa Dingano.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?